Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.
Yes, sasa kuelekea kwenye pambano hili la Hassan Mwakinyo dhidi ya bondia Patrick Allotey, na sasa nadhani tukatazame kwa uchache rekodi zake, mafanikio ambayo ameyapata na uchambuzi kidogo, anapiga piga vipi huyu bwana akiwa ulingoni, tuweze kujua kwa uzuri na pambano litakuwaje. Tuanze kwa kumfahamu mpinzani wa Hassan Mwakinyo Patrick Allotey. Baada ya hapo tutakuja kuangalia mafanikio yake na jinsi ambavyo ameweza kuwa mpinzani mzuri wa Hassan Mwakinyo. Yes, tunafahamu leo tarehe 31 mwezi wa 5 mwaka 2024 tutaenda kushuhudia pambano kubwa pale Warehouse Masaki, Dar es Salaam, pambano ambalo limepewa jina la Mtata Mtatuzi Part 2, ambapo Hassan Mwakinyo ana kibarua cha kucheza dhidi ya bondia Patrick Allotey. Yes, huyu mpinzani wa Hassan Mwakinyo ametoka nchini Ghana. Jina lake kamili anafahamika kama Patrick Allotey, ni mkazi mzaliwa kabisa wa mji wa Ghana pale katika jiji la Accra. Safari yake ya mchezo wa masumbwi kwenye ngumi za kulipwa, anazungumzia professional boxing, alianza tarehe 11 mwezi wa 5 mwaka 2006. Pambano lake la kwanza alipata nafasi ya kupanda ulingoni dhidi ya bondia Moses Wine, raia pia wa nchini Ghana, kwenye pambano la raundi 6, na tukawa tumemshuhudia Patrick Allotey akipata matokeo ya ushindi kwenye lile pambano. Ushindi ulikuwa akishindwa kwenye raundi ya 4 kwa kumpiga technical knockout. Yes, Patrick Allotey mpaka sasa ni bondia mwenye hadhi ya nyota 2 kwa mujibu wa BoxRec. Anacheza kwenye uzani wa super welter kilogramu 69. Anashika nafasi ya 123 kidunia kati ya mabondia 1983 na ni bondia kinara namba 1 kwenye uzani wa super welter pale nchini Ghana kati ya mabondia 35. Ana rekodi ya kucheza jumla ya mapambano 48 akiwa ameshinda 43, amepoteza matano na akiwa hana sare hata moja. Mafanikio yake kupitia mchezo wa ngumi za kulipwa, amewahi kuwa bingwa wa mkanda wa WBC Silver World Boxing Council Silver International kwenye welterweight kilogramu 66 na taji hili alilitoa mwaka 2011. Yes, aliwahi kuwa pia bingwa wa mkanda wa WBO Africa, nazungumzia World Boxing Organization Africa kwenye super welter kilogramu 69 mwaka 2018 na akautetea mkanda huo mara moja. Yes, jamaa ni bingwa mara mbili wa mkanda wa WBO Africa. Na katika safari yake ya mchezo wa masumbwi, mafanikio yake makubwa zaidi aliwahi kuyapata kupitia nafasi ya kugombania mkanda wa dunia wa WBO kwenye uzani wa super welter kilogramu 69, pambano ambalo alipata nafasi ya kucheza nchini Marekani dhidi ya bondia Jamal Munguia raia wa Mexico. Ilikuwa mwaka 2019 na alipoteza pambano hilo kwa matokeo ya technical knockout kwenye raundi ya 4. Sasa katika mchezo, Patrick Allotey hii ni mara yake ya kwanza kuja kucheza pambano ndani ya taifa la Tanzania, ila ni mara yake ya pili kucheza na bondia Mtanzania. Alishawahi kucheza na bondia Hassan Maya tarehe 26 ya mwezi wa 3 mwaka 2022 nchini Ghana kwenye pambano la raundi 10, na bondia Patrick Allotey aliweza kushinda pambano hilo kwa matokeo ya technical knockout kwenye raundi ya 8. Mtanzania akawa amebwagwa.
Your referee, Howard Foster. And now, your referee, Howard Foster.